Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam as-sadiq al-amin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea na utaratibu wetu wa kukumbushana masala ambayo yanahusiana na ibada zetu, na leo bado tuko katika mlango wa swala, katika kipengele au katika mlango wa al-istinja, yaani kustanji. Kwa mujibu wa sheria, pale inaposemwa
Kustanji huwa izalatu ma talawatha bihi min al-makhraj, ni kile kitendo cha mtu kuondoa kile kitu ambacho kimechafua katika ile sehemu ya kutokea, kwa maana kwamba ni kuondoa uchafu wa mbele au uchafu wa nyuma baada ya kujisaidia, bimain au hajarin au nahwihi, ukiondoa kile iwe ni kwa kutumia maji au jiwe au mfano wake. Na mfano wake kwa maana kwamba ni kitu chochote kile chenye asili ya kukwaruza kidogo, sio kuteleza, lakini pia vile vile kisiwe ni miongoni mwa vile vitu ambavyo ni vyenye kuheshimika. Wayustahabu liqadhi alhaja baulan au ghaitan, lakini pia vile vile ni jambo linalopendeza, ni jambo la sunna, ni jambo ambalo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kulifanya ikiwa anaondoa haja ndogo au haja kubwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni muhimu na yamesuniwa juu ya yule mtu ambaye ni mwenye kukidhi haja. Lakini kabla bado hatujaendelea mbele kidogo, ieleweke kuwa kila jambo ambalo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa tufuate utaratibu huu, basi elewa moja kwa moja kwamba jambo hilo ni ibada, na muda wa kuwa kwamba ni ibada, basi halifai hata kidogo Muislamu jambo hilo kulidharau, kwa kuwa ni ibada. Lakini pia ukijaribu kuangalia, imekuwa ule utaratibu wa kuingia msalani kiukweli ni jambo ambalo wengi wetu tumelidharau kwa vile ambavyo inavyotakiwa. Moja kati ya hivyo inatakiwa katika ile hali ya wewe kuingia msalani, yule qadhi haja mwenye kwenda kujisaidia, ayalbasana alaihi, usiingie pekupeku msalani, vaa viatu vyako. Hii moja kwa moja inatufundisha kwamba Uislamu ni afya na Uislamu ni wenye kujali.
Lakini pia vile vile wayastura ra'sahu, na ni sunna, ni jambo muhimu sana yule ambaye anaingia msalani kustiri kichwa chake. Akhraja al-Baihaqi, anasema ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-khalai, alikuwa pale anapoingia msalani, labisa hidhauhu, alikuwa ni mwenye kuvaa viatu vyake, wa aghta ra'sahu, lakini pia alikuwa ni mwenye kustiri kichwa chake. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ya sunna na ni jambo muhimu au ni mambo ambayo ni muhimu. Lakini jambo la pili la kukumbushana katika leo hii, wayuqaddamu yasarahu inda dukhulihi, anatakiwa yule mwenye kwenda kuingia chooni kwa ajili ya kujisaidia atangulize mguu wake wa kulia wa kushoto, wa yumnahu inda khurujihi, lakini kisha atangulize mguu wake wa kulia wakati ule wa kutoka chooni. Na dua ni maarufu, natakiwa wakati wa kuingia some dua, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith, na wakati wa kutoka ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Lakini kwa masikitiko makubwa kabisa, wengi wetu pengine tuna kawaida ya kusoma dua ya kuingilia chooni au ya kutokea chooni, au labda kutanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia chooni, au kutanguliza mguu wa kushoto kuingia chooni au wa kulia wakati wa kutoka, kama endapo tutakuwa tuko msikitini. Lakini ikiwa ni nyumbani, basi ibada hii hatunayo tena, na labda tu kwa sababu mtu atakuwa amesimama mbele za Waislamu wenzie wanamwangalia, basi pale ndio atajidhatiti kwamba hapa nijitege vizuri ili nikiingia hapa niingie kwa mguu wa kushoto. Na wakati wa kutoka hivyo hivyo ni kwamba hapo kuna watu hapo wanaweza akaniona mimi na nini, basi pale jitahidi atoke na mguu wa kulia. Lakini nyumbani kwake hana cha dua huyo, wala hana kwamba atangulize mguu gani wakati wa kuingia, wala atangulize mguu gani wakati wa kutoka. Elewa ya kwamba vyoo vya msikitini vile ni vyoo, na cha nyumbani kwako pia vile vile ni choo, na hata kama kikiwaje hicho ni choo tu, na hukumu yake ni moja. Na Uislamu haupo msikitini peke yake, isipokuwa ni hata nyumbani kwako. Wakadhaa yafalu fi sahara, lakini pia huyu mwenye kwenda kukidhi haja yake, mwenye kwenda kujisaidia, anatakiwa afanye hivyo hata kama akiwa amekwenda kujisaidia jangwani au porini. Ai fi makani idha ikhtarahu dhalika, yaani atakapochagua kwamba hapa mimi ndiyo ninajisaidia, basi akishakuwa amechagua kwamba mimi ninajisaidia hapa, moja kwa moja ataashiria kwamba sasa ndo anaingia mahala pale kwa mguu wa kushoto, na wakati wa kutoka pale atatoka kwa mguu wake wa kulia. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini pia inatakiwa yule mtu ambaye mwenye kwenda kukidhi haja yake asiushike utupu wake kwa mkono wa kulia. Ikiwa wewe upo katika kukidhi haja yako kujisaidia, basi usiushike utupu wako kwa mkono wako wa kulia. Hili limekatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Qatada radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha bala ahadukum, atakapokuwa mmoja wenu yupo katika ile hali ya kujisaidia, anasema fala ya'khudhanna dhakarahu biyaminihi, basi asishike utupu wake kwa mkono wake wa kulia, wa huwa yabul, na hali ya kuwa yeye yupo katika kujisaidia. Jambo hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza wakati ule wewe unajisaidia, si katika hali nyingineyo. Wala yastanji biyaminihi, lakini pia ikiwa pale unajisaidia, basi usijisafishe kwa kutumia mkono wako wa kulia. Wala yatanafasu fil inai, hili ni katika masala mengine. Hata pale unapokunywa maji, basi pia usipumulie katika kile chombo. Lakini pia tulipoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tusistanji, tusijisafishe kwa kutumia mkono wa kulia, inatakiwa Muislamu awe makini katika suala zima la usafi. Ni muhimu sana. Unamkuta mtu leo anajichokoa, ametoka kula, anajichokoa meno, anatumia mkono ambao ni wa kulia. Si jambo jema, si katika adabu za Uislamu. Au labda pengine ana uchafu puani, anatumia vidole vya kulia, si katika namna nzuri. Au anajikuna makwapani, anatumia mkono wa kulia, ili mradi kwamba sehemu ambazo si nzuri. Jambo hili siyo jambo la sawasawa, kwa sababu mkono wa kulia una sehemu zake, kwa sababu baada ya hapo wewe umejichokonoa pua zako kwa mkono wa kulia, baada ya hapo mbele kidogo unaonana na Muislamu mwenzio, mnapeana mikono, salamu alaikum wa rahmatullah. Nini kinatokea? Maradhi mbalimbali kuambukizana, ile hali kwamba Mtume wetu Muhammad sallama ametufundisha katika ile hali ambayo ni ya utahara na usafi na ustaarabu. Kwa hiyo tuweni makini sana katika hali kama hizi, ili kwamba kwetu sisi ni ibada Mwenyezi Mungu.